Nasiri pamoja na George Job.
Maulid, mimi kwanza nitarudia sentensi ya kwanza kuizungumza juu ya usajili wa Abuya kwamba mimi ni miongoni mwa mashabiki wa huyu mchezaji kwa season iliyopita.
Ndio mshabiki wake.
Kwa ajili la yes, nafahamu ubora wake na nimeelezea sifa zake anapokuwa uwanjani, ni mchezaji mzuri sana. Lakini moja ya issue ambayo imezungumziwa hapa ni kwamba upana wa kikosi. Lakini hili neno upana wa kikosi watu wanashindwa kulitafsiri kwenye upana wake pia. Upana wa kikosi unakuja pia na kumpa mwalimu mbinu tofauti tofauti kulingana na wachezaji ambao waliokuwepo nao. Ukiwa na wachezaji wengi wanaofanana sifa, hiyo maana ya upana wa kikosi automatically unakuwa unaikosa. Kwa ajili kama Young Africans watakuwa wanaanza labda kama walivyoanza season iliyopita, viungo wawili wa chini, namba 10 watatu juu, mbele yao mshambuliaji mmoja. Ukikutana na mpinzani ambaye ameshafanya homework yake vizuri, ashajua namna ya kukabili wewe na mbinu yako ya kutumia namba 10 watatu na viungo wawili wa chini na kutumia mafullback kama mawinga. Wakikudhibiti kwenye njia hiyo ya kutumia namba 10 watatu, unapomtoa labda Max ukamuingiza Abuya, atakachokuwa anakifanya Max, Abuya pia atakuja kukifanya kwa mtiririko ule ule kwa ajili yao wote ni namba 10. Ukimtoa Pacome ukamuingiza Chama, maeneo ambayo atakuwa anaishi ni yale yale kwa ajili ni namba 10 wale. Kwa hiyo hiyo nadharia ya kikosi kipana inakuwa haiweki kwa ukubwa wake, kwa ajili utakuwa unatoa A unaingiza A. Kwa hiyo utakuwa unachokiapply ni kile kile, hakimpi maswali tofauti mpinzani wako. Faida ya kuwa na kikosi kipana ni kuwa na wigo, kumpa mwalimu wigo pia wa mbinu tofauti tofauti of course.
Machaguo mengi.
Labda mbinu ya kutumia namba 10 watatu leo imekwama, wapinzani wetu wametusoma vizuri, leo tutakuja kutumia natural wingers, tutatumia mawinga baada ya kutaka mpira tuupeleke kwenye zone ya katikati zaidi, tutatumia flanks zile, tutatumia mawinga, counter attack speed sana, hatuhitaji settled play sana.
Ndio. Ndio.
Tuna Khalid Aucho katikati ya uwanja, atapiga pasi pembeni mule, watu watafunguka, ataenda kupata magoli.
Na mpira wa kileo unachezwa kutokea pembeni huko.
Lakini yes, mpira unachezwa maeneo yote Maulid.
Lakini wengine timu zinacheza huku pembeni, hasa huyu beki huyu sasa hivi anabadilika na kwa kama winga, alafu kama kule unakuwa na winga.
Anakuwa kama winga.
Kwa hiyo inaingia ndani.
Winga inaingia ndani, unapata dynamic, yani watu wanabadilishana nafasi.
Unapata ndo mpira dynamic. Huyu sasa anamwaga maji pale, watu wanakutana nayo pale.
Kwa hiyo ninachokisema mimi sipingi Maulid, sipingi kikosi kipana, lakini kikosi kipana kiwe kinampa pia mbinu tofauti tofauti mwalimu.
Ndio.
Lakini unapomkusanyia wachezaji wanaofanana mwalimu, hata ikitokea labda anafanya substitution inakuwa haimpi silaha tofauti. Na kwa mfano ukija kwenye substitution, saa nyingine mwalimu anaweza mchezaji hata asifanye vibaya, lakini akamfanyia substitution kwa ajili, kuna substitution ya kwamba mchezaji game haijamkubali, lakini kuna sub ile kwamba mwalimu anataka kubadilisha mbinu zake wakati mechi inaendelea, mnahama kabisa kwenye mfumo. Sasa mnapokusanya wachezaji ambao wanafanana, hata mwalimu anapohitaji kwamba hii mechi labda mbinu hii haifanyi kazi, nahitaji kuswitch mfumo, niwe na mchezaji ambaye ataenda kunipa mbinu tofauti. Kama mmekusanya wachezaji ambao wanafanana sifa, haimpi huo uwanja mpana mwalimu wa kuswitch kimfumo wakati mechi inaendelea kwa ajili ya wachezaji ambao walikuwepo nao wanafanana. Kwa hiyo sipingi mwalimu kuwa na kikosi kipana, lakini siwezi kusupport timu ambayo itakuwa inakusanya wachezaji ambao wanafanana sifa, inakuwa haimpi mwalimu faida ya kuwa na mbinu tofauti tofauti. Matokeo yake timu inakuwa predictable, inavyoanza ndio ambavyo itakavyomaliza, kwa ajili ya wachezaji wengi wanafanana sifa.
Ubunifu, lakini ubunifu kwa wachezaji.
Unajua kwamba
Si unaweza ukabadilisha mchezo pia, kwa sababu unaweza kawa na wachezaji wenye role moja, lakini namna wanavyo operate wana operate tofauti.
Tofauti.
Wanavyo operate hawa ni namba 10. Kisifa inawezekana wakawa wanafanana. Mfano anavyocheza Maxi sio anavyocheza Chama. Chama ni controller, Maxi anaweza kukimbia bila mpira maeneo mengi sana, na hiyo speed.
Sasa kuna watu wanakuchallenge kidogo hapa Nasiri, na wasikilize. Kuna the King of Makonde, rafiki yetu Isa Nandumi.
Ndio.
Na Ndombi.
Nandumi anasema kama simuelewi Nasiri, mkumbushe Abuya anaweza kucheza kama winga wa kulia, Chama anaweza kucheza kama winga wa kushoto, Pacome anaweza kucheza kama winga wa kulia, na kwenye namba 10 watu wanaocheza kwa uhalisia ni Chama na Azizi.
Kitu kimoja,
Ndio.
natural position za wachezaji.
Chama natural position yake ni namba 10. Abuya natural position yake ni namba 10. Pacome natural position yake ni namba 10. Max natural position yake ni namba 10. Young Africans wana uhitaji wa mawinga. Wamewataja hao wachezaji kama wana uwezo wa kucheza kama mawinga, sio? Na wataenda kuwatumia maeneo hayo. Mchezaji ambaye ni yani mchezaji ambaye natural position yake na kumswitch mchezaji ni vitu viwili tofauti. Ukimtoa namba 10 ukimpeleka winga, kuna vitu vitakuwa vinapelea kwenye game yake. Sasa kama Young Africans walikuwa na uhitaji kweli mawinga na wanaona hiyo ni sehemu ambayo inaweza ikawapeleka next level, kwa nini wasingeenda kusign natural wingers na matokeo yake wameenda kusajili namba 10 ambao wawatumie kama mawinga? Kwa hiyo wanajilimit wenyewe.
Sawa, kuna mwingine anasema kaka Kitenga hajaandika jina lake. Anasema waambie hao wachambuzi kuwa Abuya ni a low budget Max.
Eh?
Abuya ni a low
Ni Maxi wa budget wa pesa ndogo.
wa pesa ndogo.
Wa pesa ndogo.
Ability za, unajua huo uwezo ambao yuko nao Duke ni mzuri. Na ndio maana hata Nasri amedeclare kwamba alikuwa ni miongoni mwa mashabiki wa Duke.
Mashabiki wake.
Hakatai ubora aliokuwa nao Duke. Lakini anahisi kwamba wachezaji waliopo Yanga, Duke haleti kitu kipya tofauti na waliopo. Sio quality kwamba tayari watu wa profile hiyo unao, unaongezea same profile. Umeelewa? Hiyo ndo concern yake. Na kwa bahati mbaya sana anachokizungumza Nasri kitachelewa kuwa approved kwa sababu timu zetu nyingi Tanzania zitashindwa kumuuliza Yanga maswali ambayo yanapaswa kuulizwa.
Sure.
Sio kama wananielewa vizuri hapo. Yaani timu nyingi za Tanzania kama sio zote zitashindwa kumuuliza Yanga hayo maswali ambayo Nasri anatamani Yanga aulizwe. Yaani hawezi kuulizwa na timu za Tanzania. Kwa hiyo Yanga ata excel vizuri tu kwenye hizi timu zetu za hapa hizi. Vizuri tu, vizuri tu.
Na ni versatile, anatumika kuanzia namba 8 kuendelea mbele.
Ndio maana nikakwambia
Hata msimu uliopita EF alicheza pale central midfield na Chuku mechi kama 4 hivi, na walicheza poa.
kama winga. Ni mchezaji mzuri.
Jamaa anasema huyu.
Kwani Max hawezi kushuka? Kuna mechi nyingi sana ambazo game ilikuwa inaendelea, Max akashuka akacheza na Aucho. Na kwenye hiyo position pia ambayo ya namba 8 Yanga yupo Mudathir Yahya. Na Yanga wamemuongezea pia Aziz Andabwile kwenye position hiyo hiyo. Kwa hiyo kama Yanga kweli walikuwa wanahitaji mchezaji, yani tukizungumza sana kuna mipaka ambayo tutakuwa tunaivuka.
Nafikiri kuna kitu nataka niulize tumalizane na Young Africans kwenye usajili.
After all kabla hujauliza Yusuf, kabla hujauliza Yusuf, swali langu mimi ambalo bado naendelea kujiuliza, kama kweli Gamondi ni muumini wa mawinga, kwa sababu at a time alikuwa na mawinga afu hawatumii. Kwa mfano, yani kama hivyo unavyozungumza, dirisha dogo najua aliingiziwa Okra, sio mbaya na ni winga, lakini hakuwa akimpa hiyo nafasi.
Kwamba huyu atakwenda winga. Winga.
Sijui kama ni muumini sana wao mawinga. Yeye I think yuko muumini sana kwa watu ambao ni possession based, hususan watu ambao wako katika eneo la kati na ubunifu zaidi. Nadhani hicho ndio kitu ambacho yeye anakiamini zaidi, kudominate zaidi na kucheza zaidi kwenye hiyo robo tatu ya mwisho ya mpinzani, ukiwa na wachezaji ambao wana uwezo wa ku control mpira katika maeneo madogo madogo na kutengeneza nafasi wakiwa na ubunifu wa hali ya juu. Ni kitu kizuri pia kuwa na hao wingers kwa sababu ndio anakupa option nyingine baada. Lakini sijui kama kocha mwenyewe ni muumini sana wao watu, kwa sababu kama angekuwa hivyo angekuwa na msisitizo mkubwa zaidi na timu ingefanya hiyo kazi.
Mafullback wa wingers.
Kwa sababu kuna mtu
Mafullback wa Gamondi wanampa jeuri. Mafullback wake wanampa jeuri Gamondi asitake mawinga.
Unajua mimi nikijaribu kujibu swali ambalo ameliuliza Job, kuna baadhi ya mechi Young Africans walikuwa wanamkosa Pacome na system ya kutumia viungo watatu ikawa haiwezi tena kuwekwa kwa ajili namba 10 mmoja wakawa wanamkosa. Yanga wakatoka kutumia namba 10 watatu wakawa wanatumia mawinga. Lakini Gamondi ni mawinga, ni wachezaji gani ambao aliwapa majukumu ya kucheza kama mawinga? Mara nyingi alikuwa anamtumia Musonda na Mzize. Sasa kwa nini mwalimu alikuwa anatumia wale mawili kama mawinga? Inakurejesha kwamba inawezekana mwalimu alikuwa hana imani kwa Skudu na kwa Faridi na kwa nani alomtaja mwingine, Okra.
Faridi Musa. Okay.
Kwa hiyo mwalimu imani na wale wachezaji wale ambao ni mawinga ndani ya Young Africans alikuwa hana, na ndio maana hata kwenye baadhi ambazo Yanga alitumia mawinga waliwatumia namba 9 kama mawinga. Kwa hiyo inawezekana Gamondi kuna standard ambayo anahitaji ya mawinga, Young Africans walikuwa hawana, na hata ukiangalia hata kutoka mwanzoni mwa season Young Africans hakuwa na mawinga serious. Hivi ni kweli Kwenye mechi ya muhimu unaweza ukampanga mtu kama Skudu ili mradi tu utumie mawinga, au ukaenda ukamtumia Mzize acheze kama winga ili mradi tu utumie winga. Kuna standard, kuna kitu ambacho mwalimu anakitaka, na ndio maana hata alipolazimika kutumia mawinga hakuwatumia wale mawinga wake aliokuwa nao kikosini, badala yake akaona bora wachumoe namba 9 watumie kama mawinga. Kwa hiyo mwalimu inawezekana kwenye mbinu zake anazo mbinu za kutumia mawinga, lakini kikosi hakina standard ya mawingas ambao mwalimu anaihitaji, anawaona hawajitoshelezi, na ndio maana akatuma message ya moja kwa moja kwamba hawa mawinga wenu hawajafika standard yangu mimi ninayotaka, ni bora niwatumie hawa namba 9 kama mawinga kuliko kuwatumia hawa waliopo.
Sasa mjadala, ngoja kidogo, mjadala umekuwa mkubwa.
Swali langu ambalo nataka niwaulize.
Mr. Vebs naye ameandika, najaribu pia kuandika, alafu ndio utakuja na swali lako Winga.
Ndio. Naam.
Anasema mimi nafikiri Yanga wamemsajili Duke atakuja kucheza kama winga kwa sababu mfumo wa Gamondi atokei pembeni kwa 100%. Gamondi mfumo wake unataka winga ambaye ana uwezo wa kucheza ndani kama kiungo na aweze kurudi kukaba mnapopoteza mpira.
Tutarudi.
Tutarudi.